Takriban ni siku tatu zimepita toka ambapo zilisambaa zile picha za PAULA kwamba amefunga ndoa na uthibitisho ambao tuliupata kutoka mama yake ambaye ni KAJALA kwa kumtakia kila laheri katika ndoa yake. Lakini mambo yakawa mengi sana kwamba ile sio ndoa, ni kiki inatengenezwa. Sasa kuna mapya yameibuka na kupelekea baadhi ya watu kuanza kushangaa kwamba tumwamini nani? Tuamini ndoa ambayo KAJALA ametujuza kwamba kuna ndoa imefungwa, au tuamini kile ambacho tulijuzwa na wajuzi wa mambo kina Kwisa pamoja na Mwijaku na hata Mange Kimambi pia alitujuza kwamba sio ndoa, kuna tamthilia ambayo imekuwa ikitengenezwa. Sasa kuna posti ambayo ameiposti KAJALA akitujuza siku ya leo tarehe 6 mwezi Machi ameandaa shughuli nyumbani kwake kwa ajili ya kumuaga PAULA. Yaani tayari amekwisha olewa, kwa hiyo anafanya shughuli kwa ajili ya kumuaga binti yake. Na kilichoshangaza zaidi ni jina shughuli ilivyopewa lile jina. Shughuli inaitwa Chai Saba na PAULA KAJALA, kwamba ni chai ya saba na PAULA KAJALA. Watu wakasema sasa kama ni saba, mbona leo ni siku ya tatu toka alipoolewa? Au alikuwa ameshafunga ndoa siku 4 zilizopita huko nyuma, ila mlikuwa bado hamjaposti, mmeposti siku ya tatu, leo ndo tunakuja kuambiwa zimefika 7, hatimaye mnakwenda kumzindua ile baada ya siku 7 na kumfanyia chai. Watu wanabaki wanajiuliza, hizi ndoa za mastaa hizi mbona zinakuwa kama zina mambo mengi? Sasa KAJALA aliposti kukaribisha watu waweze kukaribia nyumbani kwake kwa ajili ya kumwaga binti yake, na akaandika kwamba nakupenda sana mwanangu PAULA, leo nimeamua nikuandalie chai uende kwa mume wako salama. Ndugu jamaa na marafiki, nawakaribisha sana kwenye chai leo nyumbani kwangu, ambapo nitakuwa namuaga pia mtoto wangu kuanzia saa 11 jioni. Tutakuwa live, kuna channel akaitaja hapo ambayo ndiye iliweza kuonyesha zile picha. Sasa watu wanajiuliza, haya mambo mbona mazito? Kakaribisha kabisa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisha nyumbani kwangu. Leo nitakuwa na chai majira saa 11 jioni ambapo nitakuwa namuaga binti yangu. Kwa hiyo anamuaga binti yake kwenda kwa mume wake. Kwa hiyo ina maana baada ya kufunga ndoa aliendelea kukaa pale nyumbani. Ndio sasa hivi anaenda kumfanyia kumwaga binti, wengine wanamfanyia kitchen party, kumtunza nini na nini, vitu kama hivyo. Kuona yeye ameamua kumfanyia chai saba binti yake. Kwa kumbe ile jambo la ndoa ni serious. Watu waliokuwa wanasema kwamba ni uongo, ni kiki, inabidi sasa kwanza wakae kwa kutulia, tusubiri hii chai itakavyoenda. Je, tutamuona huyo bwana harusi, bwana Ali ambaye tumeambiwa ndo jina la mume wake, au hatutomuona? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi, kaa na YouTube channel yetu ya BORAMEDIA kuweza kufahamu jambo zima ambavyo litakwenda, kwa sababu kiukweli kila mmoja amekuwa akijiuliza kikosa majibu. Na baada tu ya zile picha za ndoa kumtakia heri PAULA, bwana, kuna picha fulani ambayo ilionekana, tunaweza tukasema ni picha ya utupu kwa sababu kitovu kipo nje na hizi sehemu za kiuno hapa zilikuwa zinaonekana. PAULA akiwa amevalia zile cheni au shanga za kiunoni, ameacha wazi kabisa vitu ambavyo kimaadili havistahili kuachwa wazi. Watu wakawa wanahoji kwamba picha kama hii PAULA anaiposti, huyo mume wake yuko wapi? Wazazi wanafurahia mtoto wao anaonesha hivi nje, hatimaye leo mama yake anakuja kutuambia anamwaga kwenda nyumbani kwake. Je, wakwe wazazi wa yule kijana aliyemuoa wanajisikiaje kumuona mkwe wao akiweka vitu ambavyo wanastahili kuviona mtoto wao hadharani kwenye mitandao ya kijamii? Kwa maswali yamekuwa mengi sana. Wacha tusubiri saa 11 jioni itakapofika tuone kitakachotokea, alafu mimi nitakuwa wa kwanza kukujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kweli au ndo anapewa ubalozi au ni kiki inatengenezwa, kuna jambo linakuja? Yote tutayafahamu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, ni kuombe tuweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu.